Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mwenyekiti wa kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia Alfred Khang'ati amewataka wafanyikazi wote kwenye kampuni hiyo kushirikiana na wakulima wa miwa ili kuimarisha utendakazi wa kampuni hiyo. Kauli hiyo ya mwenyekiti huyo iliungwa mkono na mkurugenzi mkuu mtendaji Ezron Kotut aliyewahimiza wakulima kukuza zao la miwa na kupeleka katika kampuni hiyo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Kampuni ya sukari ya Nzoia inayopatikana katika kaunti ya Bungoma ilianzishwa mwaka 1975, serikali ikiwa mwanahisa mkuu ikimiliki asilimia 98 ya hisa. Hivi sasa Kenya inazalisha takriban tani 500,000 za sukari, huku matumizi yake yakiwa ni tani 800,000 kwa mwaka. Kampuni za miwa zinakabiliwa na changamoto, jambo ambalo limezua ugumu wa maisha kwa watumiaji. Kukabiliana na baadhi ya changamoto hizo, Rais William Ruto mnamo Februari mosi katika kampuni ya sukari ya Nzoia alibainisha kuwa serikali imefutilia mbali deni la bilioni 5.7 ambalo wasagaji wote wa serikali wanadaiwa na serikali. Kwa sasa utunzaji wa mashine umetajwa kuwa changamoto kubwa inayokabili kiwanda cha sukari.
Inataka kitu ya kuteremsha iende chini.
Rais William Ruto pia aliahidi kuwa wafanyikazi wa Nzoia watapokea mshahara wa miezi mitatu kabla ya kurejea kuongoza sherehe za madaraka mnamo Juni mosi katika uwanja wa Masinde Muliro, Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi Alfred Khang'ati jana aliwauliza wafanyikazi wote pamoja na wakulima kuwa tayari kumpokea mkuu huyo wa nchi.
So I'm passing this message because I've been asked to pass the message to you that please turn up on first Bungoma, tukaribishe rais wetu William Samoei Ruto kwa shangwe na tumshukuru kwa yale yote ametufanyia hapa Nzoia.
Khang'ati aliwataka wakulima kuendelea kuwa na subira na Nzoia huku serikali ikiweka mipango ya kulipia madeni yote. Zaidi ya haya, aliwataka kuleta miwa zaidi katika kiwanda cha sukari cha Nzoia ili kusaidia shughuli za usakaji. Kauli yake iliungwa mkono na mkurugenzi mkuu Ezron Kotut.
Vitabu yetu ilikuwa na madeni sana, 54 billion. Akafanya nini? Ikatupiliwa mbali. Sasa hiyo deni ambayo ilikuwa inatusumbua, na hiyo deni ilikuwa zaidi ya miaka 40, imewekwa kando, haitatusumbua tena. Kuna vitu fulani ametusaidia kulipa wakulima 80%, hata nyinyi wafanyikazi tumeona kwa vitabu ya serikali ile imeandikwa supplementary budget.
Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi Alfred Khang'ati pia alitaka wafanyikazi wote katika kampuni ya sukari ya Nzoia kujitolea wakati wa kutoa huduma kwa wakulima.
Okay, so wewe ukikaa hapa unataka kucheka kwa madharau, tunaweza kuacha tu wewe mwenyewe uende ujitetee huko, ujitafutie hiyo pesa. Eh? Unajua sometimes you people have wrong attitude.
Bodi hiyo ya usimamizi ilikuwa ikihutubia wafanyikazi katika kampuni ya sukari ya Nzoia. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.